The noise and static, lost in reruns, life feels automatic. Every love story seems tragic, too dramatic. But here comes Dave, with his sage advice, fixing hearts like a game show prize. Senior Dave TV, where the broken heal, where the blind can see. Flip the switch, feel the remedy. Senior Dave TV, it's the place to be.
Haziko hapa.
Haziko hapo, hizo ziko Kitui na tunaenda tuchukue. Kama mimi nimewaleta hapa na nimewaonyesha vitu zingine, mwende muone Charles, mwende niwaonyeshe hizo, mwende nawe, lakini huyu na DCI hawaniamini.
Ndio maana tumekuja hapa, tunataka, tumeona nyumba na tumepata kweli umeamua. Mi naona huyu ndugu ameamua kufichua siri zote na rudi kwa maombi, na unajua hajakuwa sawa sana, ndio maana nilikuwa naomba kama senior tunaweza kuwa na kitu ambaye tunaweza nunua kwa ajili yake, ambaye inasimama kwa madhabahu. Na kuna kitu nilikuwa nataka niseme tukiwa hapa.
Na hii lazima tujue ni nini hii, pastor. Hebu tutolee hii.
Hiyo here is sahi in the name of Jesus Christ. In the mighty name of Jesus Christ. The mighty name of
Pastor, hizi vitu tuchome zote hizi.
hizi ndio vitu ambazo zinafanya hata mwili yangu
Hii ni damu ni ya nani?
inakaa damu.
Ile tulikuwa tunakunywa huko kwako kwa studio.
Hii mlikuwa mnakunywa
Ni damu ya mtu hii.
na msumaa.
Ndio tulikuwa
Unaona, ndio maana sipendangi msumaa. Unaona venye wanatumia msumaa mingi. Unaona
Hii msumani ya nini?
hiyo ndio inatupeanga nguvu wakati tuko tunafanya hiyo mambo zetu, inakuanga mingi, hauwezi fanya bila mshumaa.
oh, mnatumia hii. Ndio maana unaona, oh, unaona damu pia imewekwa hapa, hiyo imepakwa sign.
Imepakwa huko.
Hawa watu walikuwa wamejipanga 1 2 3. Tumenasa hizo zote. So sina, kuna kitu nilikuwa nataka kukwambia ndio ujue ya kwamba inamaanisha hiyo hii anga yake lazima tununue kitu tuweke kwa madhabahu. Kuna rafiki yangu mwingine tulimwombea na shida ilikuwa kwamba vitu zake zilikuwa kwa madhabahu wengine. Tulimwambia akakataa kabisa, amesema yeye anajiombea. Tulimwacha, aliteseka sana karibu mwezi ngapi. Wakati aliamua kuleta tu kitu akanunua. Unajua watu wengi wanafikiria ukimwambia nunue kitu ni sisi tunataka kukula. Siku alileta kitu ikasimama kwa madhabahu yetu. Unajua chenye ilifanyika? Kwanza mtoto wa huyo familia alipata tu ajali, alitoka kwa alikuwa anajenga akavunjika. Hiyo madhabahu inapimana. So kama hii madhabahu kama ya huyu, najua madhabahu yao iko na nguvu, ndio inatutesa. Kwa hivyo nilikuwa naomba tutafute njia, hata kama tunaenda kuchoma hizo vitu, bado lazima tusimame na kitu, bado lazima tutasimama tusimame na kitu. Unaweza jaribu kwa mtu mwenye anaweza tusaidia, na ile tutakuwa tumepata sisi pia tutaona ni namna gani, sababu huyu hatakuwa free. Ile madhabahu bado itadai, na wakati hiyo madhabahu inadai na huyu ndugu ako kwa mikono wako, sasa hujafanya kazi. Wacha watu waongee vibaya. Nilikwambia last time, wacha watu waongee vibaya, we endelea na kazi yako na uwapee miezi 3. Hawa watu wenye wanasema mambo zao wapee miezi ngapi? 3. Wapee tu miezi 3. Kila mtu atakuwa anabeba mzigo yake. Hiyo ndio mimi naweza sema, kwa sababu sasa hii tuko kwa mission ya kuangalia ni nini na nini tumenasa hizi na tunachoma.
Unajua kama kuna kitu inanikasirisha ni huyu mzee. Na akisema simuamini niko na reason yangu. Hapa anataka kutupitisha juu juu. Wewe ume notice?
Si ndio?
Na anatida kini sisi tuende nini huko Kitui.
So,
Kwani mbona unataka tuende Kitui?
siku huko ndio kuna vitu
Anafaa tuonyeshe hapa uchawi iko hapa bana, hatujachoma hizi. Na anatuonyesha hizi vitu.
sisi tunaenda nayo.
Hizi vitu hazina hizo.
Hizi vitu
No, lazima utuonyeshe kila kitu umekuwa ukitumia hapa. Because pastor, studio yangu iko hapa nyuma. Huyu mzee alishida studio.
Unajua hata tujaona vitu mingi za kazi haziko hapa.
Ndizo tunataka atuonyeshe zenye ziko hapa.
Tunaanza na hizi tumepata.
Hata hizi hatufai kuziacha hapa. Maybe zimefunga.
Hizi tunachoma, lakini hata mi nataka tuende huko. Kuna vitu za waganga, hizi sio vitu.
Unajua nasema tuende huko na ujue amepanga nini.
Hata tujaona nini ile nini.
Pastor, usiharakishe kufanya nini mtu. Atoe kila kitu hapa tuchome bana. Ama ni aje? Kwa sababu ona mpaka hii paka inafaa kuchomwa.
Angalia hii kitu inataka kutoka.
Ama ni aje?
Hiyo paka ichome.
Pia paka inafaa kuwa imechomwa saa hii. Eh?
Hiyo paka ya ukweli hiyo.
Ama ni aje? Kitu shida hapa pastor.
Hadi kuna pembe ya ng'ombe iko hapo.
Ona pembe ya ng'ombe zote zichomwe, tufungue watu.
Iko pale chini, angalia.
Mbona tukienda kuguza vitu unatuambia tuende Kitui?
Leta hiyo hiyo.
Wewe.
Hiyo ndio sasa vitu tunataka.
Hey, sisi si wajinga hivyo, tumeona mengi bwana.
Lakini vitu mingi haziko hapa.
Ona mpaka hizi ni vitu za uchawi hizi. Eh?
Umeona hiyo pembe hiyo?
Iko pale chini.
Si ndio? Pastor, hizi vitu usitutese shortcut.
Hii
Ndio tuonyeshe kila kitu ulikuwa unatumia kama tools.
Vitu zote nimekuambia, na zile vitu zote nyingi nimekuambia, zile vitu ziko Kitui mpaka kila kitu mpaka manyungu.
Ona pembe.
Sasa hizi mtu huwezi kuwa na nini, huwezi fuga kitu. Hii ni kamba ya suruali ama hii ni
Toa zile vitu unajua. Hiyo ndio itafanya tukuamini zaidi.
Wewe huwezi ukaniamini ukiwa na DCI, mwezi niamini.
ama tukuchome na hiyo paka pia.
Wewe unajua mambo yenye umenipitisha wewe. Sasa inaitwa mkora juu yako.
Kwa hiyo ubaya yako unaona kama unatusaidia, unatufanyia favor. Ndio. Kutuonyesha kina Charles ni favor unatufanyia.
Hakuna favor anatufanyia.
Sasa mnataka niwafanye nini?
Hakuna favor unatufanyia, na usipofanya hivyo hakuna huruma iko hapa sasa hivi.
Mnataka nifanye nini?
Wewe tuonyeshe hizo vitu zote.
Ndio maana nilikuwa nasikia huyu jamaa anapatikananga huku, sijui ako na club sijui nini.
Kila siku anakaa kwako, kila siku kwako.
So ni juu ya ulikuwa unalala hapa.
Kumbe
Na ama ndio maana pia alisema hataki kusaidiwa. Juu unajua uko na kwako sasa.
Mimi siwezi rudi hapa mahali kama hapa. Na ningekuwa naweza rudi hapa, si saa hii nilikuja nikakuja studio nikalala huko, vijana walikuja wakanifurusha. Nimeambiwa ati uliwafukuza kazi. Yeah. Sasa ukisema huwezi ukaniamini, unataka nifanye nini? Mi nimefanya chochote chenye naweza na nikajitolea nikuje kukuonyesha. Yeah.
So pia Bravo anajua hii area.
Yeah.
Na mbona hakunionyesha? Ama vyenye aliokoka mlimkoroga akili.
Bravo anajua hapa.
So pia ya Sairara hapa.
Si ndio?
ulipigia Bravo.
Nilimpigia na hajafika. Pastor, nataka kwanza tuchome.
Kuna kibiriti. Kuna kibiriti kweli? Angalia, unaona paka, unaona paka.
Ona.
Unaona hiyo paka?
Hii kitu haina moto.
Hebu angalia hiyo paka. Unaona?
So hii paka ilikuwa ya kazi gani?
Hii paka,
Ona, na hapa hakuna kitu inakula na unaona venye iko healthy.
angalia. Unaona hiyo paka?
Inakunywa damu ya watu.
Anaona tunachukua vitu zao ama nini?
Eh? Tuelezee maneno mzee.
Na kuangalia
Wacha
Sasa haina
macho.
kusema hatukutrust eh.
maneno.
Alafu tuende huko utufanyie maneno.
Angalia, angalia.
Mimi nilikuwa hivyo na nilikuambia nilikuwa, si ulisikia nikisema mpaka nilikuwa na mpaka kamera.
Wewe
Kwa sababu kama ni Kitui tutaenda.
Hata kuna kamera nilikuwa nayo ndio tulikuwa natembea nayo.
ulikuwa na kamera?
Iko wapi?
Ulinunua pesa ngapi?
Iko hapa kwa nyumba.
Hebu tuitolee.
Hiyo ndio kamera nafikiria alikuwa natumia siku ile alikuja kanisa. Alisumbua, mimi nashangaa ni kamera imetoka wapi?
Eh.
Ako nayo.
Hebu leta.
We.
So hii ndio mlikuwa mnatutumia nayo.
Hii ndio kamera umekuwa ukitumia.
Hii. Na kwanza ni hidden.
Hii huwezi ona.
Ile director anashikanga hivi na hakuna mtu ana. This is a hidden camera, pastor. Very expensive. Sina kaa ile yetu.
Eh.
Najua director anaiwekanga tu hapa. Wakati tunaenda nikimwambia yake hidden. Hiyo uliiba yangu wewe.
Hiyo ukiweka hiyo.
Ni ile yetu ilipotea, si ndio? Nauliza Kasogore hajui. Hii ni ile yangu hii. Na ilikuwa Samsung, si ndio?
Hapana, sio hiyo.
Ndio hii. This is the hidden camera, my brother. Na yangu.
Bado inafanya kazi.
Ni moto tu hakuna.
Eh?
Ni moto haina.
So nakumbuka pale tukiwa nini? Si hii ndio director anaekanga hapa hivi. Najua sasa akikaa hivyo hakuna mtu.
Na bado inaona tu.
Nzuri sana.
We. So kibiriti iko wapi tuchome? Naona hizi vitu zinatoroka.
Vitu zangu hazitawahi. Pastor, hebu kwanza iguze na uiombe. Hii ni yangu hii. Ilikuwa na kamera ikapotea. Mungu ni mwema, nimeipata.
In the name of Jesus Christ.
Na mbona huku umenipatia? Na unajua si yako. Wewe ulinunua.
Hii tulinunua, tuletewe wakati tulikuwa tunataka kuchokoza.
Wapi receipt ya kuonyesha ulinunua?
Tuchome hizi vitu hapa bwana. Na tuchome hadi mzee mzee. Sababu ameshinda kitudanganya.
Hawa ni watu umeweka kwa gunia.
Hapana.
Umeweka kwa gunia.
Ameshinda kitudanganya hapa.
Ukaichomea pale.
Utabeba uzilete.
Chomea tu pale.
Na hii blanketi hatutachoma.
Saa zilete huku.
Uchawi ni baya.
Tukuje.
Mimi nakuja hapa kufanya nini?
Hapo unakuja kufanya nini?
Eh.
Kuja.
Eh?
Acha tu hapa. Nataka kuchoma.
Kuja hapa wewe.
Unajua nani wewe, sikuamini na sitaki nikae karibu na wewe.
Ati waamini nani? Eh?
Wewe.
Hauniamini?
Eh.
Mimi sitaki uniamini.
Hata sitaki kukaa karibu na wewe. Mimi nilikuwa shughuli zangu na pasta, ndio nilikuwa na shughuli na wao.
Ulikuwa unataka?
Pasta na mimi ndio tulikuwa hivyo tu.
We.
Nikuje nimuonyeshe tumalize hivyo.
No, hatuna kibiriti.
Na sababu mimi siwaamini ukiwa na ndevu. Sijui mko na mpango gani.
Sisi hatutaki utuamini.
Eh.
Senior, kibiriti iko wapi?
Tunakuamini utusaidie na nini? Fanya hii kitu yenye tunafanya hapa. Tupe kibriti.
Mimi sivutangi sigara.
Ulikuwa unakujanga kwa studio yake ukiwa unavuta bangi.
Sijawahi hata siku moja, na hiyo vitu sikaribiangi. Wewe si uende uwapee kibiriti.
Kibiriti iko wapi?
Nitoe wapi kibiriti?
Wewe unanga kibiriti.
Ya kazi gani? Unajua usione kama tunakubembeleza ama hii kitu yenye unatufanyia hii unatufanyia favor.
Wacha ni buy kiberiti hapa nikuje.
It is not a favor.
Ama utume mtu akimbie. Wewe utarudi saa ngapi?
Unaweza kuwa na kiberiti. Kasogole unavutanga bangi eh?
Unafanya nini na kibiriti wewe? Hadi ameingia anavuta bangi. Wewe mzee kuja hapa hizi vitu tuchome.
Unajua kufungua kutumia hii?
Kwani hujarekebika wewe ama unatubeba?
Mimi niko sawa, mimi sitaki stori za huyo jamaa.
Kuja hapo utuonyeshe ni nini ya kuchoma.
Ati hutaki nini?
Mimi sitaki stori zenyu mkiwa wawili.
Haya.
Anasema hataki kusikiliza zetu basi.
Haya.
Ungeshika hii mattress. Hii mattress ndio itashika haraka.
Unajua hii ni uchawi.
Hiyo sahani sasa. Acha tuongeze force hapa.
Najua tukechoma hizo maguo zote pastor.
Choma hizi zetu. Hizi tumepata hapa.
Tuchome zetu hizi, utasikia umechoma hata wenye hawajatoka kwa hiyo anga. Wacha ya huyu jamaa ndio tudili naye.
Waanze tena kukuja kusugua. Ni wangapi wanaishi hapa sasa?
Ni saba.
Saba. Na wote ni waganga.
Hapana, tulikuwa mimi ndio nilikuwa mkubwa, hao wengine watatu, alafu sasa hao wengine. Kwani mimi unanihesabu hapo? Lakini senior, shida yako ni nini?
Eh?
Mzee uko na kiburi sana. Sijui
Umesema wa saba, si umejihesabu hapo
Ni yeye ananihesabu hapo.
ukiwa kiongozi.
Si ni umesema ni saba.
Yaani unajua sijui shida yako na mimi ni nini, na hatutasikizana na wewe.
Nani?
Wewe.
Wajua wewe ni kupima na kupima. Nataka nikupe hiyo nini umee kiburi ndio nikuonyeshe vile tunafanya. Eh. Naongea hivyo ndio umee kiburi.
Sasa ya nini sasa?
Unataka mimi nikuamini nini? Mimi si huko hapa kukuamini.
Mimi nishai kuja, mimi nimekuja kwako ama nilikuja kwa senior na nikatoka nikaenda kwa
Ile kitu nataka, nataka wale majamaa. Umetesa sina tukiwa
ni unajua mi siwezi nikakuamini hata dakika moja.
unataka kuniamini mimi ni mganga mwenzako? Ama unataka kuniamini kama nini?
Wacha mambo ya uganga, na tukiongea unaniingiza tu tena huko kwa uganga, ama unataka aje? Ama tuache hiyo mambo za si kila mtu tu anaweza kuwa hivyo.
Hiyo wacha nikwambie, hiyo either unataka, ndio maana niko hapa.
Si ati kila dakika
Wajua hujui ni kwa nini niko hapa.
unaniambia ati ama tukuchome. Unajua umerudia hiyo kitu mara nyingi sana.
Wajua hujui ni kwa nini niko hapa.
Kama uko free kunichoma ni sawa.
Kupata hao majamaa kutuonyesha hao, utatuonyesha either umekataa ama umekubali. So wewe kupiga kelele hapo sijui nini,
Sasa wewe ukikaa kidogo unasema ama tukuchome ama tufanye nini?
unafaa kuchomwa.
Si mkinichoma tu ndachomeka na niishe na hivyo hiyo story ishe.
Hey. So badala ya kufanya hivyo nini, unafaa utuambie ukweli.
Lakini siuache niende nikuonyeshe Charles alafu unichome. Wewe nikimaliza kuonyesha Charles unichome.
Tukienda huku tunaenda taratibu. Unaona?
Kwani wewe utakuwa?
Eh?
Utakuwa nikienda kuonyeshana Charles?
Unataka nikosekane? Unataka nikose? Eh?
Mimi naenda na pastor.
Eh.
Eh.
Unaenda na pasa alafu
Wewe unataka kuenda ndio ufanye nini? Kwani hapo kuna mtu unaenda kuweka pingu?
utaelewa wakati ikifika.
Sawa.
So hataki uende.
Lakini ujue ni sisi tunakufanyia favor, sio wewe unatufanyia favor.
Ya nini na hakuna kitu unanipea? Mimi nimeamua kuonyeshana na nitoke kwa hizi mavitu na niachane.
O wewe umeamua. Hao watu unatupea, si ni wewe uliwachukua?
Eh.
Ama sio wewe?
Sio mimi, sio mimi niliwachukua.
Ni nani? Nani aliwachukua?
Na sitashinda kukuambia sababu unataka kunirudisha mahali tulitoka.
Hakuna mahali wewe ukitaka kurudi, wewe rudi, lakini
Unajua nyinyi hamchokangi.
Pastor, hiyo mishipi si inaweza kuwa ni watu wamefungwa.
haya
Si unge
Hiyo mzipi itolewe. Enda ulete hiyo msipi bwana. Acha mambo ya
wewe harakisha wewe.
enda ulete hiyo. Kama unasema kweli unataka kuhama kwa hii.
Harakisha. Ele.
Hizi ni damu.
Unataka kulambwa matako.
We unajua shida yako, mimi sijajua ni shida gani na mimi.
Wewe changamuka wewe.
Ona hiyo damu venye inachemuka.
Imekauka. Imekaukia hapo.
Inatoka black eh?
Hii wacha tu.
Huyo ni mtu alikuwa amefungwa hapo.
Huyu mtu mimi sijui wanataka aje pastor, sababu nilikwambia usiite hao watu wakiwa wawili, sababu
Hapana. Wacha tu pia waone chenye inafanyika ndio wajue umeamua.
hapana. Unajua kama wewe huwezi niamini, kama wao mimi unaniamini unanipeleka mpaka kwako.
Sasa pastor amekuwa rafiki yako.
Si mimi kupitia kwake mimi hata sahii sijakuwa vizuri. Lakini kwa sababu amehama kutoka kwa ile.
Alikuwa anataka muende na yeye Kitui peke yake, peke yenu.
Yes, lakini lazima alikuwa anataka
Muende mkiwa wawili.
Na sasa anakasirika juu tunaenda.
hivyo.
Wewe wacha nikwambie kitu moja, kitu yenye hujui. Either unataka ama utaki. The moment umeadmit na uliadmit ya kwamba unajua mahali wako, Na ni wewe uliwachukua. Hapo hakuna shortcut na hakuna kubembelezana. Hiyo ni kuenda pale na lazima tufanye nini? Lazima tuwachukue.
Mimi sijakataa.
Mliwachukua mkiwa na pastor. Mbona unataka kuenda na yeye mkiwa wawili?
Wewe ungekuwa unawataka, mungekuwa hiyo masiku zote nimewaambia niwapeleke. Unajua wewe unakaa maisha mazuri, wewe unakula mamandazi huko kwako.
Huwezi tuambia hivi na hivyo.
Eh? Unakula pilau, wewe uko sawa.
Na chapo.
Sasa wewe ndio unapeleka peleka senior hivi, sababu hiyo masiku nilikuwa nimesema siku 3, siku 4, siku 5, leo ni siku ya 6.
Hatungeenda kabla tuyachoma hizi vitu. Na tukiwa pale sio wewe unatu direct.
Na lazima tungekuangalia kwanza kabla.
Sisi wenyewe lazima wajua kulingana na kwenye ulikuwa.
Na sasa si mngeniangalia nikiwa kwenyu, mbona mnaniangalia nikiwa kwa pastor?
Huko kwa pasa ni kwetu kama hujui.
Kwani unadhani huko ni kwa pastor wewe naye mafi ngumu?
Huko ni kwetu.
Hiyo jina ya mafi ngumu iliisha. Sasa huyu jamaa
Wako na madharau, na hiyo ndio unaona mimi sitaki mambo zao.
mtu akishatoka kwa hiyo anga, ukirudia ni kama unamrudisha nyuma.
Ni madharau wako nayo.
Channel surfing through the noise and static, lost in reruns, life feels automatic. Every love story seems tragic, too dramatic. But here comes Dave, with his sage advice, fixing hearts like a game show prize. Senior Dave TV, with a broken heel, where the blind can see. Flip the switch, feel the remedy. Senior Dave TV, it's the place to be.